Karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania, ikiwa ni Alhamisi tulivu ya tarehe 22 mwezi Agasti mwaka 2024, tupate kuyasoma pamoja magazeti. Magazeti tuliyonayo asubuhi ya leo ni pamoja na gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, gazeti la Zanzibar Leo, tunalo pia gazeti la Sauti ya Mara, gazeti la Mwanahabari, tunalo pia gazeti la Wamachinga, gazeti la Tanzania Leo pamoja na gazeti la Mwana Sport mahususi kabisa kwa habari za michezo. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Mwananchi ukurasa wa mbele limeandika Simiyu kwa lipuka. Pichani wanaonekana wananchi wa Simiyu ambao jana hapo walikuwa wanaendelea na maandamano na kuweza kutoa matamko mbalimbali. Katika gazeti la Mwananchi ipo habari pia inayosema wataka ilani za vyama zitokane na dira ya taifa. Ni kina nani hao? Pichani wanaonekana viongozi wa vyama vya siasa akiwemo na mkongwe Mheshimiwa John Momose Cheyo, mzee wa mapesa. Hili ni gazeti la Mwananchi. Pia limeandika ujasiri na ujuzi wa kuhamisha nyuki wampa ajira serikalini. Anaonekana kijana anaweza kucheza na nyuki na kuhamisha eneo moja kwenda eneo jingine. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele limeandika sakata la binti wa Yombo, wanaharakati wa charuka. Aha, sakata la binti wa Yombo, wanaharakati wa charuka. Lakini pia ipo habari inayosema kesi ya wanaodai kutumwa na afande yaingia siku ya tatu. Hili ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Mwinyi aibomoa ngome ya ACT Wazalendo. Dr. Mwinyi aibomoa ngome ya ACT Wazalendo. Aha, kwa namna gani mtazamaji, ingia uweze kusoma na habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili. Gazeti la Sauti ya Mara ukurasa wake wa mbele limeandika vijiji vitano vyapata mrabaha wa bilioni 2.2 mgodi wa Barrick North Mara. Hili ni gazeti la Sauti ya Mara. Lakini ipo habari inayoandika tena katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Sauti ya Mara, inasema mkutano wa kimataifa wa sekta ya madini kuinufaisha Tanzania. Hili ni gazeti la Sauti ya Mara. Gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele limeandika Dr. Mpango akemea watoto wenye ulemavu kufichwa. Hili ni gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wake wa mbele. Lakini pia limechapisha habari inayosema serikali yatangaza neema kwa wahandisi wanawake. Pichani anaonekana waziri wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Lakini pia imeandikwa habari inayosema Tanzania yashinda medali 4 hisabati Afrika. Hili ni gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele limeandika serikali yatangaza neema kwa wahandisi wanawake. Ni habari iliyojitokeza tena kwenye gazeti la Wamachinga, na pichani anaonekana waziri wa ujenzi Innocent Lugha Bashungwa. Ipo habari pia iliyoandikwa RC Tlak ataka chuo cha bandari kuendeleza eneo lao. Hili ni gazeti la Wamachinga katika ukurasa wa mbele. Gazeti la Tanzania Leo limeandika Samia ashusha neema wahandisi wanawake. Ni habari ambayo imejitokeza mtazamaji wangu katika magazeti mengi asubuhi ya leo, ikiwa ni Alhamisi tulivu ya tarehe 22 mwezi Agasti mwaka 2024. Ipo habari pia imechapishwa ikisema Tanzania kunadi utajiri wake wa madini duniani. Tanzania kunadi utajiri wake wa madini duniani. Hili ni gazeti la Tanzania Leo lilivyoamka na habari hizo ukurasa wake wa mbele. Na mtazamaji wetu, hivi ndivyo magazeti yalivyoandika katika kurasa za mbele Alhamisi tulivu ya tarehe 22 mwezi Agasti mwaka 2024. Tukirejea basi tutazicheki, tutaziangalia taarifa za Kurasa za mwisho, kurasa za nyuma, hususan taarifa za michezo na burudani. Hii ni Soma Magazeti ya BMTV Tanzania. Naam, katika taarifa za michezo, gazeti la Mwanasports hususan zile habari za michezo na burudani limeandika katika kurasa wa mbele, Yanga du yajipiga shoti ya mabilioni, Dube sasa aleta uhai. Pichani anaonekana Prince Mpumelelo Dube akionekana namna hiyo. Lakini ipo habari pia inasema Mukwala afichua siri. Mukwala Dese Mukwala, shambuliaji refu kuliko goli, anaonekana pichani namna hivyo. Hili ni gazeti la Mwanasports. Gazeti la Majira ukurasa wake wa mwisho limeandika Simba Queens yatinga nusu fainali CECAFA. Hii ni baada ya ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Kawempe Muslim ya Uganda kule Addis Ababa, Ethiopia, ambapo Simba sasa wamejihakikishia kutinga nusu fainali ya CECAFA wanawake kuwania kucheza klabu bingwa Afrika kwa wanawake. Ipo habari pia imeandikwa, imechapishwa, PPRA yampa shavu msemaji wa Yanga. Huyu ni Ally Kamwe, jana alipokuwa jijini Dodoma amesaini kandarasi hiyo. Zanzibar Leo michezo limeandika Yanga ajinoa kuikabili Vital O. Ni habari iliyojitokeza kwenye gazeti la Zanzibar Leo, lakini ipo habari pia kwenye upande wa gazeti la Mwanahabari michezo limeandika tukutane nusu fainali. Pichani ni Simba Queens wakionekana wanashangilia baada ya ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Kawempe Muslim ya Uganda kule Addis Ababa, Ethiopia. Gazeti la Umachinga Sport limeandika Engineer Hersi atamani Dube kufunga mabao 20. Hili ni gazeti la Wamachinga, anaonekana Prince Dube pichani namna hiyo. Lakini ipo habari imeandikwa kocha Simba awatoa wasiwasi mashabiki, anaonekana Fadlu Davids hapo pichani katika gazeti la Wamachinga katika taarifa za michezo. Gazeti la Tanzania Leo Sports limeandika subiri muone Ateba aahidi makubwa Simba, anaonekana Lionel Ateba, Lionel Christian Ateba. Na mtazamaji wetu, hivi ndivyo magazeti yalivyoandika, yalivyoamka asubuhi njema na tulivu kabisa ya tarehe 22 Agosti mwaka 2024. Na hii ilikuwa Soma Magazeti ya BMTV Tanzania. Mimi ni Peter Luse. Asante.